Watu wangu, tumefika ushago kwa Grace na mambo haiko vile alikuwa anafikiria, sababu alikuwa anasema kuna nyumba imekuwa ikijengwa, 3 million nyumba. So vitu zenye mi naona huku, unajua mi ni sababu ya juu, najua yenye iko huku ni kali sana. So vitu zenye naona huku kwa msichana mwenye alikuwa Germany, I think hii ndio choo. Hii ndio choo. Sawa, hata kama ni ushago kwa mtu mwenye amekuwa majuu, but bado hatujaingia ndani kwa details, tutajua hii ni nyumba. Sijui hii ndio nyumba yenye ilikuwa inasemekana ya 3 million ama hii nyumba gani, but wacha, sababu bado hatujaingia huko ndani, tutajua venye mambo itakuwa. Grace, finally tumefika nyumbani.
Hata niko shocked. We. Venye naona sielewi nini inaendelea saizi. Sielewi sasa nini inaendelea, labda tupate mzae atuelezee nini inaendelea juu hata venye naona si venye niliacha, hata kumekuwa worse more than venye niliacha. Cause sielewi. Juu
Na sasa wewe ukiangalia kulingana venye ulikuwa ama tumekuja kwa nyumba nini, kwa boma yenye sio hiyo.
Hapa ndo palikuwa kwetu, labda basi kama paliuzwa juu venye panakaa hata pakai kaa panaishi watu juu hapa kuanga hivi.
Sababu kuna kanyumba kingine kako huko.
Kale kanatoa moshi ndo nashangaa hata hako akakuwa hiyo wakati, sijui kalitoka wapi na sijui ni kanani. Juu hii nyumba ndio tulikuwa inafanya renovation na sielewi mbona inakaa hivi, na hata huku hakukai kunaishingi watu.
So hii nyumba yenye iko hii ndio hii sasa hii ulikuwa umeambiwa renovation imespend pesa ngapi?
Hii ndio ilikuwa inafanywa renovation. Ndio imespend 3.5 hapa. Sasa ndo nashangaa nini inaendelea, ama ni mimi nilisahau kwetu, lakini hapana, mtu hawezi sahau kwao. Huku ndio kulikuwa kwetu.
He. Watu wangu hata kama hata
Nilikuwa nataka ipanuliwe, ilikuwa ipanuliwe. Sasa nikaambiwa mawe zimemwagwa, mabati zina nini, mafundi ndio wako. Sasa sielewi hata hizo mawe zenyewe, naona nyumba ni ya matofali, sielewi mawe zenyewe zilienda wapi, na hata sioni kama kuna kitu ilifanyiwa. So labda kuna mahali pengine walienda kununua waanze kujenga, juu sijui.
Lakini wanaweza kuwa wameuza shamba bila kukuambia.
Ndio nashangaa, hiyo ndio inanishock cause venye kuko sioni huku ni kama mahali niliacha na mahali pia nilikuwa nategemea, sikuwa nategemea kupata kukikaa hivi. Juu hata huku hakukai kaa kunaishingi watu. Juisi.
Lakini ukisikia kwa mbali kuna mtu anaongea huko.
Nasikia kuna mtu anaongea huko na pia kuna kamoshi.
Lakini niko tu na swali moja. Hii nyumba unasema ukitoka huku ilikuwa ni nyumba ilikuwa imesimama.
Ilikuwa ni nyumba imesimama, sasa tulikuwa tunaitoanisha tufanye renovation ianziwe kutoka chini na blocks. Sasa ndo nashangaa hata venye inakaa, sidhani kuna kitu hata ilifanywa, hata imekuwa worse juu hata ikuwa imefika huku, ilikuwa imefika na huku. Ilikuwa nyumba kubwa.
Hey, watu wangu.
So ndio sielewi pesa nimekuwa nikituma zimekuwa zikienda wapi, na nimekuwa nikiambiwa zinafanya kazi.
Na ni mamako mwenye umekuwa ukitumia, si ati ni boyfriend.
Ni mamangu, ni mama yangu. Mama yangu kunizaa. Wacha niseme mamangu mzazi ndio amekuwa akifanya hizo zote. Na ndio amekuwa nikimtumia pesa tukiongea na yeye. Sana nashangaa. Kwani mambo ilienda aje huko?
Watu wangu, sijui kwanza tuende huko ukae chini kwanza upee mtoto, unyonyeshe mtoto kwanza.
Sasa tuangalie ni nani ako huko, labda atuelezee. Juu mimi mwenyewe hata siwezi, okay, siwezi eleza juu sielewi nini inaendelea.
Lakini kama ni ukweli, kama ni ukweli director kuja hapa. Kama ni ukweli huko ndio kwenu. Na hata nyinyi mafans mnaona kuna vitu zenye nini utasimama place yenye hakuna jua, sababu ya mtoto.
Hata mafans nyinyi mnajionea. Tumetoka all the way kutoka Nairobi tukuje huku. Huyu msichana alikuwa amesema kuna project inaendelea, but hatutaki kujudge sababu hatujui kama huku bado ni kwao ama ni kwa mtu mwingine. Sababu ukiangalia hii nyumba anasema ame spent like 3 something. Ati ilikuwa ifanyiwe renovation na anasema ni nyumba ilikuwa fiti. So kubomolewa ijulikani ni ilienda ilifanyika aje ndio ikafika place ya kubomolewa ama nini, yani ni nini haswa? Sababu hapo ukiangalia aka ni karoom kamoja. Okay, ukiangalia hii side, ukiangalia huku ni nyumba yenye imekuwa ni nyumba ilikuwa kubwa, but sasa hii kitu yenye imebaki ni hiyo room moja. Haya, choo. Na huyu ni mtu mwenye amekuwa majuu. Huyu ni mtu mwenye amekuwa majuu mazee. I think itabidi tuende mpaka huko tujue nini inaendelea huko, sababu kuna kanyumba kako huko. I think kuna mzee yako hapo, sijui anaongea na nani. Let me zoom. But hatutaki kujudge. Wacha kwanza tufike huko tujue nini inaendelea. So wacha tuende huko tujue kama indeed hapa ndio nyumbani. We akio ye toto huku jua yenye iko huku, wacha tu. Wa na watu msishangae vitu tumeacha kwa gari, msishangae tumekuja nyumbani mikono tupu.
Sawa ndio babangu.
Oh.
Ĩĩ.
Ende ata tata.
We
Nindie nesa mwatenye.
Ndiko sio Kuvoa matuko maingi.
Ĩĩ. Matuko nyamna ba no maisha no nende na yo meye tu.
We nakwa ndioka eh.
Ĩĩ.
Noka vani na mwisuku.
Kondie byo biwa yo ng'oka.
Mwande ndiye vyo nindi noka no kukwata na kumantha.
Ĩĩ.
Ite wisi kuu andu mayisauka mituki.
We nyene ba mwandiye.
No wivangie. Niguo nguona niona kwavindukie pyu niseng'ai.
Ĩĩ.
Kwani ko maundu ko maendi ata.
Mailio mailio mene mailio.
Naku endee ata eh.
Nyene ba lakini ne wie na ĩ. Ĩĩ.
Wati pole ndiewa moyo kukuona.
Tunaweza keti chini sababu ya mtoto.
Ĩĩ. Na kwana ne asanti mwe mwandilikana.
Nini?
Newa moyo kukuona mwa.
Kaa huko, kaa huko, kaa huko, kaa huko.
Ĩĩ.
Wa
Natũngia Ngai mũvea nũndũ nakwithia wi muima. Matuko maingi tutanena.
Ĩĩ ni asante. Ĩĩ mwa nyingia sani iwe kovoki ata.
Mwa ni pole nundu yu tuta utethia wina simu na ivinda ila twanena na mamu ambia undu wa ngoo.
Ĩĩ. Eh.
Nasie nivike kuu none chau kuendee.
Weka nesa mwa. Ĩĩ.
Ĩĩ.
Weka nesa.
Unoka nake etawa Gideon.
Ĩĩ.
Nimwitite tukanie nake nundu ve maundu ngwendaa kusisya ngwona mataendee nesa.
Okay.
Ĩĩ.
Sio ndio sio. Ĩĩ nyene ba.
So kuna watu wanafuatilia hii story, so naweza tamani tuongee Kiswahili tu kidogo ndio mafans wangu tusiwatupe nje.
Okay.
Sijui kama mzae uko fiti na hiyo ama
Eh. Utajaribu tu.
utajaribu.
Yeah.
Haya, swafi. Huyu msichana wako alikuwa amenipigia simu, mi nafanyanga, kuna shughuli wanga nafanya Nairobi.
Aha. Aha.
So alinipigia simu akaniambia anataka nimsaidie kwa mambo fulani.
So baby.
Yeah.
So akani request na I think mi ndio nilimrequest kama tunaweza kubali atukuje huko nyumbani. Mambo fulani alikuwa anataka tufuatilie.
Aha.
So Grace,
Yes.
nimefurahi kufika huko kwenu, of which naona kukiwa yani mabadiliko kwetu ni kwa maana, lakini huku kunaonekana ukiwa different.
Huku kuna kuanga na jua kali. Lakini hata kama kuna jua kali, kuna mabadiliko makubwa sana. Kulingana na venye naona. Nilikuwa nataka maybe atuelezee nini imekuwa ikihappen, ndio hata mi nielewe juu sielewi.
Najiuliza maswali lakini sina jibu. Sijui nini imekuwa ikiendelea. Juu hata naona ako peke yake, hii nyumba si kuiacha. Niliacha tukiwa na ile nyumba tukitaka kujenga ikuwe kubwa, naona iliachwa akajenga ingine hapa, naona ako peke yake. Pia nilimwacha na watu. Sijui mbona ako peke yake.